Digital. Tunakuletea simulizi ya tukio la wale watoto waliofariki dunia kwa kudaiwa kunyweshwa sumu na baba yao kwa jijini Dar es Salaam. Na hapa tuko eneo la Chanika kwa Ngwale ambako ndipo walipokuwa wakiishi watoto hao pamoja na bibi yao. Tutamsikiliza bibi akizungumza kuhusiana na tukio lilivyotokea, lakini pia shangazi mtu ambaye pia alikuwa akiishi na hawa watoto naye atasimulia kisa kizima ilikuwaje.
Mimi naitwa Hawa Juma. Tukio hili lilitokea kwa kweli usiku. Usiku huo kuna mtu alitoka ndani huko kwenda kujisaidia, tukasikia kitu huko chooni, akakisikia yeye ndo akaja kutuamsha hapa, tukatoka. Tukaita majirani, tukaenda tena tukamkuta mtoto katupwa pale chini. Tukasikia kitu kiko shimoni, kumwangalia ndo huyo mwenyewe alofanya hilo tukio. Kataka kumtoa watu wakasema tusimtoe, tungoje polisi. Mpaka polisi ilipofika akatolewa. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Unahisi chanzo kikubwa ni nini cha yeye kufanya hivi?
Chanzo kikubwa tuseme kama mwaka hivi. Kama mwaka na miezi miwili wenyewe wamekorofishana na huyo mama watoto wake. Akaondoka zake. Basi tangu hapo naona yule bwana alikuwa sijui hana raha, sijui vipi. Watoto mimi nilibaki nao hapa vizuri na naishi nao mimi, hao watoto tangu waondoke mama yao. Sasa tena hichi kilichopelekea haya mengine kwa kweli sikuwa na
Labda ulimsikia mwenyewe labda kwa nyakati tofauti, labda siku yoyote ushawahi kumsikia akiwa amepanga labda kufanya kitu cha aina hiyo yoyote kuwadhuru watoto ama
amna, kwa sababu angekuwa amepanga kuwazuru watoto ningemuona kiufupi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani huu tumefunga na watoto wenyewe. Hata huyu mkubwa ambaye yupo hospitali alifunga, akawanunulia nguo wote, akawanunulia viatu wote kwa ajili ya sikukuu. Na siku ya sikukuu alituandalia sikukuu, akatununulia chakula pamoja na mboga yake akatuletea. Tukatumia mchana ule, asubuhi ule, tukanunuliwa juisi, tukanywa hapa vizuri. Kwa hiyo mimi sikuiona tofauti yoyote tangu kipindi kile. Lakini tena hili lililotokea naliona kwangu tena mtihani.
sana.
Asante.
Salma Selemani. Sisi tulistukia tu kwamba kaka alikuwa anaenda chooni ndo akaona mtu anaingia kwenye shimo la choo. Akaita mama, akamuita mama. Bahati mbaya mama alikuwa kalala, ila mimi nilikuwa macho. Kwa hiyo nikasikia, nikatoka, na mama naye akasikia, baadaye akatoka. Kaka ndo akasema kuna mtu kaingia humu kwenye shimo. Ikabidi mimi nimwambie kwamba ngoja tuite majirani watusaidie. Nikaanza kuita majirani. Muda huo nikamwambia ngoja nichukue simu tumulike. Nikaja kuchukua simu, tukaenda kumulika tochi pale. Nikampa kaka ile simu, ndo kaka alivyoenda na simu tena ndo akakuta mtoto kalala pembeni ya shimo. Basi ndo ikabidi tukahisi kwamba atakuwa kaka ndo kaingia humu kwa sababu mwanae huyu hapa na watoto alikuwa ameondoka nao ule usiku. Tukahisi ni yeye. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Muda huo yeye alikuwa wapi kakako huyo ambaye ndo baba wa watoto?
Baba watoto ndo alikuwa ameingia humu kwenye shimo.
Kwa alidumbukia ndani ya shimo.
Aliingia kwenye shimo hilo. Mtoto ndo alikuwa yuko nje. Kwa hiyo yule mtoto ndo akatutambulisha kwamba atakuwa aliyeingia humu ni yeye.
Unahisi nini hapa kinaweza kikapelekea labda akawa amefanya hilo tukio la kuonyesha watoto?
Ni matatizo tu ya kifamilia baina yeye na mke wake. Huwa walitengana mwaka jana. Walitengana mwaka jana yeye na mke wake. Lakini kuanzia hapo hawakuwa na maelewano baina yeye na mke wake kuhusu watoto.
Chanzo kikubwa cha kutengana kilikuwa ni nini?
Mwanamke tu alitoroka. Mwanamke tu alitoroka. Alikuwa na pesa za mumewe, alimkabidhi kuweka, lakini yeye hakuziweka, alikuwa amezitumia.
Na baadhi ya madeni mengine ya pembeni pembeni. Kwa hiyo sasa muda wa matumizi ya zile pesa ulikuwa umefikia. Mume wake matumizi yake yalikuwa yameshafika muda wake, akamwambia baada ya siku kadhaa zile pesa itabidi tuzitumie kwa ujenzi wetu. Kwa hiyo mwanamke akahofia hilo jambo nahisi kwa sababu pesa hakuwa nazo, akatoroka nyumbani. Alivyotafutwa na kupatikana ndo akatoa maelezo kwamba pesa sina, pesa sina. Ndio kuanzia hapo mwanamke tena hakurudi, ndio malumbano basi ndo mpaka inatokea jambo hilo.
Poleni.
Haya, asante.